Leo nimekuja kwa Sheikh Kishki hapa, nimekuwa nikimpigia simu kutwa kucha, bwana naomba kukuona, na yeye akasema pia na mimi nataka uje tuonane. Kubwa zuri zaidi ni miongoni mwa mashehe ambao kwa namna moja nyingine wanatufuatilia sisi vijana. Leo nimekuja hapa, kwanza nimefurahi kupokea hii barua kutoka Al Hikma Foundation. Hii ni barua inakwenda ni ya ndugu yangu swaiba yangu Harmonize. Tunajua alichopitia hapa katikati katika mitandao ya kijamii watu wameona. Kwa hiyo hii barua ndani sijui na kitu gani. Kwa hiyo na imekuja kuichukua hapa na ipeleka moja kwa moja kutoka kwa Sheikh Kishki. Au unasemaje mwalimu wangu?
Kabisa kabisa.
Mimi nikupongeze kitu kimoja. Umekuwa upo karibu sana na sisi vijana. Hauchoki kutuambia bwana Mwijaku hapa umekosea, fulani hapo umekosea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kutumia fursa hii kuanza kumshukuru ndugu yangu Mwijaku. Nimemuomba aje ofisini kwangu na namshukuru kwa utiifu wake na unyenyekevu wake, ameniitikia. Kikubwa nimempa barua ya wito, barua ya wito ambao na mwita ndugu yetu Bwana Rajab almaarufu Harmonize, na mwita ofisini kwangu na mengi yako humu ndani kwa ajili ya lile lililotokea. Mimi ni miongoni mwa mashehe ambao nimetembea zaidi ya nchi 15 duniani na napokea simu nyingi na message nyingi juu ya kadhia hii ambayo imemkuta huyu ndugu yetu. Nikasema nisiseme chochote, nisipande juu ya mimbar na mimi nikamjibu, isipokuwa nimuite, niketi naye, ni tuzungumze naye, tumpe nasaha, alafu baada hapo mlango tuufunge. Kwa hiyo natumai ndugu yetu huyu ataniitikia katika wito huu kama alivyoniitikia Alhaji Mwijaku.
Kabisa.
Lakini bwana Alhaji huyu pia nimpongeze kwanza, ameenda umra, ni jambo jema.
Ndio. Mashallah.
Ukimwona mtu amekubali kwenda Maka na Madina, anajiamini kiasi fulani. Wale wenye madudu mengi wanaogopaka kwenda.
Kabisa unaanguka pale. Pazito pale. Raundi 7 uzimalize.
Lakini jambo la pili, nimefuatilia mazungumzo yako wewe na Harmonize.
Ndio.
Ulimwambia mimi ni mwenzako sana, mimi ni timu yako, ila kwenye hili siko pamoja na wewe.
Kabisa.
Nimependa na nakupongeza.
Nashukuru kabisa.
Kwa hiyo Harmonize, ninaamini utaitikia huu wito
Kabisa, na najua amelelewa kwenye maadili mazuri. Najua kabisa ni kijana ambaye mnyenyekevu, hawezi kupuuzia wito hasa wa kaka zake, watu wake, viongozi wake katika elimu ya dini. Atakuja kwa sababu hapa si mahakamani.
Ni kweli.
Inshallah biidhnillah Mungu atafanikisha hili litakwisha, na jinsi ninavyoishi na Harmonize, tutegemea ujio wetu hapa.
Inshallah,
Msisite kutupokea, tutakuja na timu nzima ya Konde Gang hapa.
inshallah.
Kushukuru sana mwalimu.
Asante sana.